Wakati amepika Makamba amepika food na sababu babangu ameenda kibarua, atahakikisha ametuambia sisi kama watoto wale wenye walikuwa hapo, mimi na kazini zangu wawili, twende tutafute kuni kule, na tukirudi tunapata wamekula wamemaliza chakula. Pesa nilikuwa na nimeajiriwa nayo 2500, sikuwa naishika mkononi. Hiyo 2500 alikuwa ikifika mwisho wa mwezi anilipe pesa, anachukua 1000 anatumia wazazi. Ukiona tu hapo anakuonyesha ndio hii natumia wazazi wako 1000 nyumbani, hii 1500, 1000 na kuwekea kwa account, na 500 nanunua zile vitu una sijui za ndani, sijui pads, sijui mafuta, hizi takataka tu anapiga mahesabu tu takataka tu wenye nahitaji kila mwezi.
Ni venye
Fika 7 months alianza vita tu zilianza nikiwa na mimba ya 7 months. Sasa hiyo mimba siku yenye alianza kunitandika alinitandika nikiwa na 7 months. Hiyo ndio time alikuwa analala nje. Akilala nje siku kaa 3 ama wiki, ama akichelewa akikuja saa 8 usiku, akikuja akikuuliza, ukimuuliza ni wapi ulikuwa unaanza kupigwa, yani hakuwa anataka ufuate nyayo zake tumuulize alilala wapi ama alikuwa wapi ama alichelewa wapi. Ilikuwa ukiuliza unachapwa. Juu kila siku ananipigaga akisema atatuua, atatuchoma na petroli siku moja. So ikawa tu ni amezoea kusema hivyo, kuimba hiyo kitu, na akasema ni hiyo ndio atakuja kutimiza. Sasa alipofika hiyo usiku saa fika akaanza kuniambia, yani mimi naweza kupigia simu na nilikataza kwa nyumba nisipiga simu ende drone, unaniashumu. Kwa nini unaniashumu? Rudeness yako leo ni kukufa, unabebwa hapa kama maiti asubuhi. Haitafika asubuhi kama sijakuwa kwa hiyo.
kuamka.
Akiliamka na kisu ile inakuanga hapo kubwa, nakuanga nimenunua visu zingine hapo. Kuna kubwa na tudogo kidogo. Sasa hiyo kubwa ndo alichukua akasema, hii kisu usidhani hii kisu ulinunua kukatakata sukuma, ulinunua ya kukuua mwenyewe, na hii ndio leo, na leo ndio siku ya kukuua na hii kisu. Alinichapa kutoka saa 4 mpaka saa 9 ya asubuhi.
Hello, welcome to Tales by Nelima once again. This is the story of Judith. My good name is Edith Nelima. Karibu Judith.
Hamjambo watazamaji wenzangu, kwa majina naitwa Judith Anyango. Mi natoka Busia County, nimezaliwa kule, nimelelewa kule. So maisha yangu ya changamoto imeanzia tangu nikizaliwa. Baba mzazi wakati alifutwa kazi mjini, maisha yetu ndio ilianzia hapo kuwa magumu zaidi. Na kwanza kabla ya hayo, nikiwa mdogo bado sikulelewa na mama mzazi. Juu babangu na mamangu walikosana, mamangu akaenda zake, akaniacha kule mashambani na babangu. Babangu akaniona heri anipeleke kwa shosho yangu, aniachie shosho yangu anilee. Sasa nikalelewa na shosho yangu nikiwa mdogo hivyo, juu shosho yangu alianza kunilea nikiwa natambaa. Sasa mimi utamu wa mzazi mama sijui. Juu mimi nililelewa na shosho yangu, juu niliambiliwa tu, niliachwa nikiwa natambaa. So nikalelewa na shosho yangu. Wakati alinilelea nikakua kuwa kidogo like 6 years hivi, akakufa. Akaniacha. Kuniacha sasa nikaachiwa mikononi mwa mama kambo. Mama kambo nikakaa na yeye hivyo, maisha shida tu, nika grow grow hivyo, nikapelekwa hadi shule, na maisha yetu ya shule pia haikuwa maisha mzuri. Tulianza hata shule masomo yenyewe nikianza kusoma nilianza tu na nguo tu ya kawaida ya raia ya nyumbani, sababu hata babangu mwenyewe hakukuwa na fedha za kununua uniform nini, hakuwa na uwezo. Manake venye alifutwa kazi akaanza jua kali kule mashambani. Hapo ndio maisha iliharibika. Kibarua ni kulimia watu, akimpea tu mahindi gorogoro moja, analimia watu akiwa anapewa hata pesa, anakipewa pesa ni 100 ama 200. Unajua sasa hiyo ajipange venye anatusomesha, anatununulia vitabu na uniform ikawa ni ngumu. Tukaishi maisha mbaya hivyo tu ya kuhangaika. Masomo mara unafukuzwa school fees, unakaa nyumbani wiki mzima ama wiki mbili, tena unarudi shuleni tena, unalipiwa na kulipiwa ni ile kidogo kidogo mpaka venye itaisha. Lakini sasa hii kukuwa maisha nzuri, juu hata pia kwa kula kwenyewe kulikuwa ni shida, kuvaa ni shida. Unapata hata mtu akikuja kuvisit kwenu akikuona umerarukiwa na nguo, huo ndo wakati anachukua, hata kama ni nguo ni kubwa, wewe mwenyewe utavaa. Kama mimi mtoto wa kike nilikuwa nikipewa nguo na mama, ananipea skirt na blouse, skirt blouse yenyewe nikivaa inakaa dress. Skirt yenyewe navalia kwa kifua juu ndio iache kulamba chini, ndio nifuatishe blouse yenyewe imefika huko kwa magoti chini. Sasa hiyo ndio hali nilikuwa nakaa nikiishi. So na huyu mama kambo tulikuwa na yeye, na pia yeye naye wakati alianza kujifungua, akajifungua watoto karibu karibu, baada ya miaka miwili amejifungua, baada ya miaka miwili amejifungua. Na kwa hiyo harakati nilikuwanga nikikaa, Lawama zote ni mimi ndo nilikuwa kakubwa hapo at least, na pia babangu kuna watoto alikuwa ameachiwa makazi, kazi ni wawili yatima walikuwa wameachwa. Tulikuwa sasa si watatu hapo wakubwa kidogo, na hao wengine wenye wanafuata nyuma walikuwa wadogo. Sasa mimi ndo nilikuwa naonekana kama first born, hapo nilikuwa ndo first born. Juu sasa kwa ile hali mamangu venye alikosana na babangu wakati huo akioleka na babangu, hiyo ni historia nilipewa tu, walizalishana, babangu alimpata akiwa na watoto wawili vijana, ndio akakuja akazaa second, third born mwenye nilifuata, but huyo third born alikufa akiwa standard 5. So mimi nikaachwa nikiwa hivyo, ndio nikapelekwa shosho yangu kulelewa na shosho yangu. So hiyo harakati shosho yangu wakati aliniacha ndio nikajipata mikononi mwa kambo nikiwa naishi na mama kambo. So nikapitia tu changamoto kwa hiyo hali ya kuishi na mama kambo na wao kazini zangu wawili. Lawama zote zilikuwa pale wakati amepika makambo amepika food na sababu babangu ameenda kibarua. Atahakikisha ametuambia sisi kama watoto wale wenye walikuwa hapo, mimi na kazini zangu wawili, twende tutafute kuni kule, na tukirudi tunapata wamekula wamemaliza chakula. Haya, sasa tukikuja kuulizia food na tuliacha akipika, tunapigwa, tunaambiwa hakuna food, hakuna food mmeleta hapa. Sasa mnataka mpewe chakula mjaleta. Na saa hiyo mkiwa wadogo hivyo mkiongeleshwa kitu kama hiyo, mnajihurumia zaidi. Sasa hata mkijaribu mkiambia baba yenu, baba tuliacha mama akipika lakini tumerudi tujapata food. Baba akianza kugombana anaambia baba, hao watoto wanaanza kuleta nini? Wanaanza kuleta tu maneno ya uongo hapa, wacha kushinda kufuatafuata maneno ya watu. Kama si hivyo nitakuachia boma niende. Sasa walikuanga tu hiyo mzozano. Sasa hiyo harakati sasa yeye alikuwanga mkali, hataki kuitikia. Na wakati babangu wako anajifanya mzuri, chakula ikipikwa tunaandaliwa hapo tunakula tunashiba. Lakini babangu kama hayuko hatukuli tukishiba. Wakati babangu mwenyewe sasa wakati ameenda kibarua ndo tunapitia. Na unajua saa zote angeshinda amekaa pale. Lazima ingebidi aende atafute, aone tutasoma aje, tutanunuliwa uniform vipi, vitabu vipi. Na pia hali ya maisha venye kutaenda juu. Si kila kitu kwa shamba inapatikana kila saa. Kuna msimu mnavuna na kuna msimu hakuna hiyo food. Labda mmekula chakula yenyewe haiko. Na ni wakati wa kununua food. Tena ilikuwanga kukula ni mara moja hata kwa siku. Mnakula either lunch na usiku mlala, ama mshinde mchana mzima usiku ndo mkule, ama mkose kukula kabisa. Sasa hiyo ndio hali ya maisha tulikuwa tunaishi tukilelewa kutoka chini. So na babangu ndio akuja ajipate kwa jua kali nyumbani, alikuwanga mkubwa wa Coca-Cola Nairobi hii. Lakini sasa alikuwa anafanya kazi wakati matanga zilifuatana kwa miezi 4 mfululizo, sister yake wawili, sister yake watatu na babu walifuatana hivyo, ndio maana alifutwa kazi juu hizo miezi zote 4 alikuwa anashinda akiomboleza mashambani. Wakati anajiandaa kuja Nairobi kurudi job, matanga imepatikana. Sasa wakaona kuna mchezo, wakamwambia sasa wewe uko na mchezo, nafasi yako tumepeana mtu, hakuna nafasi tena, wewe kuja kwa juu yako utafute kazi kwingine, lakini hapa tumeshapeana mtu. Hapo ndo mahali kazi ya babangu iliharibika, ndo maana maisha yetu ikakuwa mbaya zaidi. Akaamua sasa atarudi mjini kutafuta kazi, ataendelea kufanya mashambani kibarua, akilea watoto wake kule mashambani. Sasa tukawa mashambani tunaishi kwa shida, maisha magumu, tukashindwa. Sasa hiyo tu ndo maisha tulilelewa tu magumu. Sasa mimi nikasoma from standard 1 to class 8. Kwa hiyo maisha ambayo tulikuwa tukienda shuleni, tukirudi tunaambiwa tuendee maji kwa mto na hakuna chakula imepikwa, tuendee maji, tuoshe vyombo na hata tujakula, tuoshe vyombo, tuache kuko sawa, turudi shuleni. Wakati nilikuwa nimefika class 3 tulikuwa tunarudi shuleni saa 8, class 3, 4, 5 tukiendelea. So nilikuwa nakuja nafanya kazi ya nyumba, nikitoka asubuhi nimeacha nimefanya kila kitu. Nikienda shuleni, nikirudi lunch time nakuja nipate food, napata hakuna food. Nakuja nashinda hivyo njaa, narudi wapi? Shule njaa. Na nikirudi shule njaa nihakikishe nimeacha maji nimeendea huku nyumbani na nimeenda shule njaa. Sasa hiyo ndio changamoto nilipitia nikienda shuleni hivyo. Hivyo kutoka hiyo play group ukiendelea mpaka class 8. Na sasa hiyo class 8 ilikuwa hata yani kutoka hapo chini class 1 to 8, wakati unanunuliwa hata kama ni uniform utakaa nayo hata 5 years, sababu mzazi kupata pesa ya kukununulia hata uniform ilikuwa shida. Unakaa nayo for 5 years inararukiwa huku nyuma patches zimejaa na unaenda shule ukiwa hivyo. Hata una viatu kwa miguu uko tu hivyo, huna sweta, ni uniform peke yake na ni ile imeraruka raruka. Sasa tulikuwa tunaishi hiyo maisha, tukavumilia hivyo, nikasoma class 8. Nikapita mtihani nikapata C+. Sasa ikawa sasa tena kunipeleka high school ikashindikana. Babangu akasema juu sina pesa itabidi uende tu tailoring, ufanye tailoring, ujifundishe. Ukishajifundisha ndio at least itakusaidia huko mbele juu mimi nimeshindwa hata na school fees ya kukufundisha.
Haya, sasa mimi nikafanya nikaamua venye nilimaliza tu class 8 hivi nikapelekwa tailoring, nikasomea hiyo kushona kwa miezi 6. Huyo teacher akaniambia, wewe kama unaona babako bado hajakupanga, hakuna capital yenye amekuandalia, fanya hivi, wewe ukujange tu ukiendelea hapa nakuwa nakupea kitu kidogo kidogo, ukiendelea ukingojea babako venye anakupanga. Na hivyo ndo nilifanya. Sasa nikiwa naendelea kuja huko for the whole year, nikasikia tu simu, babangu amepigiwa simu kuja, nimesikia mtoto wako ako qualified kwa ushonaji, hebu mwambie akuje, kuna mtu anahitaji mafundi, akuje hapa afanye kazi. Sasa hapo ndio mambo yangu ya kupatikana town ilitokea. So babangu akaniandaa nikakuja Nairobi kufanya kazi. Na sasa hapo mahali penyewe ilikuwa analipisha 2500. So babangu akaona ni heri kuliko nikiwa kule mashambani, ni heri hiyo 2500 kuliko kukosa kufanya kazi. Nikaendelea tu na hiyo 2500 kwa kitu karibu miaka 2. Na kwa hiyo muda nikifanya naye kazi, alikuwa anafanya kazi karibu 8 wanane. So mmoja ambayo ni mimi nilikuwa naishi naye kwa compound. So mi saa nyumba nilikuwa nimepewa pale bure, food ni bure, lakini sasa ile hali ya maisha yenye unaishi pale haikuwa maisha mzuri. Una overwork, unafanya kazi kutoka saa 2, unalala saa 7, saa 9 umeamka ni kuchotelea maji, ni kuandaa watoto, ni kufua, ni ku make sure umewapeleka shule ndio urudi by saa 2 kamili kupata kwa mashine unashona. So niliendelea na hiyo maisha hapo kitu miaka 2, na saa hiyo hata hakuwa anaruhusu nishike simu yake, hata ati niongeleshe wazazi niwaulize, mwenyewe mliniruhusu nikuja mjini kufanya kazi, kwa nini mkuniambia nakuja kazi mara mbili, ya nyumba na ya kushona? Sasa nikawa siwezi pata nafasi kuongea na wazazi. Sababu gani? Number 1, sina simu. Number 2, pesa nilikuwa na nimeajiriwa nayo 2500 sikuwa naishika mkononi. Hiyo 2500 alikuwa ikifika mwisho wa mwezi anilipe pesa, anachukua 1000 anatumia wazazi. Ukiona tu hapo anakuonyesha ndio hii natumia wazazi wako 1000 nyumbani. Hii 1500, 1000 na kuwekea kwa account, na 500 nanunua zile vitu una sijui za ndani, sijui pads, sijui mafuta, hizi takataka tu anapiga mahesabu tu takataka tu yenye nahitaji kila mwezi. Sasa zingine sikuwa nashika mkononi. Sasa na hata nikisema nataka kuongelesha wazazi kule mashambani, hata anapiga tu chenga, anakuambia mimi sijui, anajaribu kutupilia mbali hiyo maneno, yani usijaribu kukaa ni kama uko karibu na wazazi kuwaongelesha ongelesha tu, waseme utawaambia chenye unapitia. Sasa akawa ananinyima simu anipei, lakini wazazi wangu walikuwa wameshinda kumpigia wakimuuliza, hebu naomba kuongea na msichana wangu juu amenyamaza, sijui anaendeleaje, kunaendaje. But yeye alikuwa anaambia wazazi, mi saa hii nakuanga mtu wa kuendea order, nikitoka natoka saa 10 narudi saa 3 usiku amelala. So kuonana kwangu na Judy pia ni rare. Mimi tu nikifika hivi napata ama wamefanya kazi, mimi napeleka order mahali napeleka na kurudi usiku, sasa hatuonanangi. Alikuwa anadanganya hivyo babangu. Sasa babangu alikaa hivyo karibu 2 years akiwa aniongeleshe kwa simu wala nini. Sasa ikawa anapitia tu hiyo changamoto. Chakula yenye unapewa kukula unapimiwa. Na unajua sasa ilikuwanga ukiamka kwenda kwa mashine saa 2, yani ukimaliza kazi za nyumba ukienda kushona saa 2 kwa mashine, ikifika saa 6 unaenda kupika lunch na unaweka hapo food. Na hiyo food yenye umeweka hapo inakuwanga imepimwa, hii food inapikwa kwa sufuria fulani, na hii food usijaribu kupakua. Mimi kwako nikikuja ndo nitapakua hiyo chakula. Na hivyo ndo tulikuwa tunafanya, nilikuwa nafanya. Sasa ilikuwanga ni kama ni food anatoa kwa fridge anaweka hapa, anasema hii food upike na upike kwa hiyo sufuria. Kwa hivyo hakuna kuonja. Hata kama ni kuonja labda uonje onje tu soup kama imefika nini, imefika nini chumvi, imesikika chumvi. Lakini hata unaichota tu kule juu unakula kidogo ama unapimiwa, ni ngumu juu utakuja kuambiwa kwa nini umekula hii chakula, tunakukata kwa mshahara, hautakula tena. Yani mateso ilikuwa pale tu ya hali ya juu. Sasa hata kula yenyewe sikuwa nashiba, na hata kula ile siku yenye unawekewa chakula mingi kwa sahani, unawekewa chakula yenye ilikaa kwa friji ikaoza, hiyo sasa ndio unaambiwa unaweza chukua hiyo, utakaranga hiyo kando, hiyo ndio utakula, hii ingine utapika, hii ndio yetu. Sasa alikuwanga mtu wa aina hiyo. Sasa nilikuwa napitia hiyo maisha ngumu ya upande wa food napimiwa, na hata nikipewa chakula mingi ni ile yenye iliishi kwa fridge mpaka ninafaa kumwagwa, hiyo sasa ndio napewa kukula. Aya, isitoshe kazi yenyewe nafanya na overwork but sishibi na napimiwa food. Hii kazi na overwork, nikiamka saa 9, saa 9 naamka kuchotelea maji, naamka kutayarisha watoto waende shule, nioshe vyombo, nioshe nyumba, nitaite ni kila kitu kwa sawa, ndio na niwapeleke shule. Na ikigonga saa 2 kamili nilikuwa kwa mashine. Ikigonga saa 6 kamili nilikuwa napika. Wanao imenitosha kupika na kila kitu. Saa 8 kamili niko kwa mashine. Saa 9 naendea watoto shule. Nikirudi ni kuwashughulikia wakule kitu, waende wacheze.
Nirudi kwa mashine tena. Ikifika 6 nitafute watoto nikuje niwaandae. Wakishaandaliwa waoshwe, wakule sapa, wafanyiwe homework, waende walale. Mimi narudi tena kwa mashine kama nimeshapika sapa nimeandaa kwa meza. Wao wakikuja saa 3 wanakuja kukula. By saa 4 wameenda kulala. Mimi nimerudi sitting room, nime tighten sitting room, nimekuja nimeosha vyombo, nimeosha choo, bafu, kila kitu nimefanya usafi usiku huo. Ndio asubuhi nikiamka saa 9 ni maji tu na kutighten mahali naweza venye watoto wamekula asubuhi wakiondoka wameharibu haribu tena nifanye hiyo, nimalize nikunywe breakfast yangu niingie tena kwa kazi. Sasa hivyo ndio nilikuwa nafanya. Sasa hiyo changamoto yote kwa kazi nimepitia ya kutoshiba. Hiyo changamoto nikipitia pale, unalala kwa muda mfupi. Hata nilikuwa saa hiyo mshamba, sikuwa naweza, najua hata country bus ni wapi, sipewi pesa mkononi, hakuna simu napewa niongeleshe hata wazazi. Nikijaribu kuuliza si unipatie simu niongeleshe wazazi, naambiwa hapana, hakuna time ya kuongelesha wazazi saa hii, niko busy, naenda. Haya, naye wazazi wakimpigia simu wakimuuliza, na wewe wao watoto, huyu mtoto umeishi naye na tusikiange venye anaendelea, si umpatie hata simu siku moja hata tumuongeleshe. Anawajibu, mimi mwenyewe nikirudi saa 3 usiku napata msichana amelala. Nikitoka saa 10 msichana amelala. Sasa unaona hapo ni ngumu kumnini. Sasa hivi venye niko na oda kubwa, inabidi sasa nikuwe busy mpaka kuonana na msichana ni shida. Nakuja tu kama kazi imefanywa, nabeba, napeleka, narudi, naeka ingine hapo, naandika hapo kwa meza. Yeye anakuja kusoma. Hivyo ndo alikuwa anadanganya babangu. Sasa babangu yeye akaamini, but anasikia kama hana amani nyumbani sababu hajaongelesha mtoto for 2 years. Sasa mtoto anaendelea aje? So mimi niliendelea na hiyo maisha mbaya, ilikuwa maisha yenye hata nikitembea kwa jua machozi tu ndio inatiririka sababu ya kukosa usingizi, na macho ilikuwa nyekundu, ungeniona time hiyo ungedhani navuta bangi. Juu sipate usingizi ya kutosha, na nikutana tu na jua ni machozi inatiririka tu na macho ina change. Sasa niling'ang'ana na hiyo maisha mbaya for 2 years, nikakuja nikaona he, huyu mama ananiumiza zaidi. Nikakuja nikateta, nikamwambia hapana, hesabu tu pesa yangu kwa bank, mahali unaniwekea kwa account, unipatie niende tu mashambani niende nikaone wazazi. Akaanza kuwa na ukali, hapana, sikupatii nafasi sahi, kaa kwanza, mimi mwenyewe nikuamulie sahi, kazi ni mingi usienda. Sasa tukaanza ubishi hapo. Huo ubishi uliendelea hivyo. Finally akakuja akanipatia pesa yangu yenye alikuwa ameniwekea na amekatakata hizi zingine, mara alikuwa ananinunulia sweta, mara alikuwa sijui nilikuwa mgonjwa ananitibu, sijui mara akakatakata. Sasa wakati hata nilipopewa pesa nilikuwa nimepewa sijui elfu ngapi, karibu 8 ama ni ngapi. Sasa akanipea nikaenda nazo home. Kwenda home ndio huyo tena akaniambia ukienda home siku mbili nakupatia siku mbili, siku ya tatu ukuwe hapa. Juu kazi ni mingi sana. Sasa mimi kwenda nyumbani nikaeleza father venye kulikuwa, father naye hali yake juu venye ni mbaya na alikuwa at least kila mwezi anapokea pesa. Akaniambia tu hata sisi tukifanya kazi, tukianza kazi mjini tulikuwa tunafanyia Wahindi na tulikuwa tunateswa sana. Sasa wewe usichoke, wewe nenda tu fanya kazi, Mungu atafungua kwingine. Nikaona niko na uzito wa kurudi, but sasa nilijikaza kutii mzazi, nikarudi mjini kufanya kazi. Sasa nikarudi kwa mama nikafanya, na nilikuwa nalipa hiyo time 2500, nikafanya fanya mwezi mmoja nikaanza kuteta, nikamwambia nahitaji pesa zingine za kujitibu nayo. Nahitaji pesa, nahitaji niongezee mshahara angalau nione kama itanisaidia na watu wa kwetu. So akaniambia aniongezee mshahara, kama sitafanya na hiyo pesa nitafute kazi kwingine. Na mimi sasa hiyo ni mshamba, hata sijui Nairobi. Sasa hiyo hata kuenda kwa stage yenyewe wakati nilienda mashambani, yeye alinipeleka akahakikisha nimeingia kwa gari, akaniacha gari ikisafiri na mimi akarudi. Sasa sikuwa najua town, hata sikuwa najua duka yoyote area. Sasa nilikuwa kufungiwa kwa compound. Nilikuwa tu shuleni na kurudi. Shuleni kurudi, hakuna kwingine unaenda. Sasa maisha ilikuwa kufungwa tu pale. Nikajikaza kufanya na hiyo maisha mbaya hivyo tu ya chakula ni mbaya, ukiwekewa ya kushiba ni ile imeoza mpaka unashindwa unamwaga dustbin. Ukimwaga tena dustbin ni hiyo ni makelele tena, kwa nini unamwaga chakula, unaharibu chakula. Mimi sasa nikaona hapo maneno imenizidi. Sasa ndo nikaanza kumwambia itabidi tu sasa unipatie pesa yangu, mimi sasa niondoke sababu naona nikichoka na maisha hapa. Kaanza kupingana, hakuna kwenda kazi, hakuna venye utaniachanisha hivyo na kazi mingi, na mimi mwenyewe niko na kazi yenye lazima ifanywe, na wewe ukienda itafanywa aje? Na tulikuwanga hiyo time tumeajiriwa watu karibu 7, watu karibu 7. So wale wengine walikuwa wakakuja na kuenda, mimi nilikuwa naishi kwa compound. So mimi alikuwa amesema nyumba amenisimamia, chakula amenisimamia, lakini kazi kwa na overwork mpaka hata kushiba yenyewe sishibi, na maisha yenyewe haikuwa nzuri. Sasa nilikuwa najiuliza, napitia mashambani maisha mbaya hivi, tena nimekuja mjini kwa kuajiriwa ni maisha mbaya hivi, sasa ni maisha gani? Sasa nikaanza kumwambia, sasa wewe kitu ufanye, utanipea mshahara niondoke. Aya, akaniambia hapana, haiwezekani, mimi utanipatia muda kwanza. Nikamwambia utanipea mshahara niondoke, juu hata sioni Tukifanya nini, tukiendelea na wewe. Sasa unajua ilikuwanga ukiishi na yeye hakuna kutoka nje, kutoka nje ni kupeleka mtoto shule na kurudi. Na tena isitoshe kwa hiyo harakati mimi mwenyewe hapo kama ni kutoka tunatoka na yeye kama ni Sunday. Sunday tu na hakukuanga na off. Sunday tunatoka na yeye tunaenda na yeye church. Na tunarudi na yeye na anarudi kuendelea kwa machine. So hakukuanga na time ya kutembea ama off. Yaani ilikuwanga hivyo. Hiyo siku yenye nilitoka hapo ndo nikaanza kumwambia sasa kitu fanya mimi sitaenda na wewe church. Wewe nenda church, mimi nabaki hapa, nataka nipumzike juu sipataki usingizi ya kutosha. Acha nilale lale nione ni aje. Sasa tukaleta letana, akawa ananiambia hapana, tuende kanisa, hakuna cha kukaa hapa. Tukawa na ubishi fulani hapo. Mimi mwenyewe nikakaa nimejam, nikamwambia wewe enda tu kanisa, lakini mimi uniache tu nipumzike, ni at least niko na usingizi mingi, silalangi ya kutosha. Akaniambia naenda, lakini sijafurahia na tulikuwa tunafaa kuondoka nawe, lakini mimi naenda, lakini nakuja hapo tujamaliza maneno. Nikamwambia enda. Sasa na mimi wakati nilikuwa napitia hali mbaya nikiwa na yeye, nilikuwa najaribu ku share na hao wafanya kazi. Sasa wakaniambia, "He, na hiyo maisha unapitia ni mbaya, haki hiyo unaweza kufa. Juu hiyo sasa itabidi utafute kazi kwingine." Sasa hao ndo wakaanza kunichanua chanua hivi. Sasa ndio hao, hiyo siku nilijam siende na yeye church. Hiyo ndio siku ndio nilikuwa nimepanga kwenda na mfanya kazi mmoja kule kuzunguka zunguka, wanizungusha kwa hizo masoko Kariobangi South, Kariobangi North. Nikawa nazunguka huko kwa soko nikitafuta job juu nilikuwa nimechoka na yeye huko. Sasa nalipwa 2500, nikijaribu kuangalia ile kazi nafanya ni mingi na kukula kwa ni shida. Nikaenda Kariobangi huko nikatafuta kazi na huyo msichana mfanya kazi mmoja. Hiyo ni kujiiba tu, tulijiiba. Na hata hakuwa amejua ni nini tulikuwa tumepanga. Juu mimi venye kulingana na venye nilikuwa naumia, mimi ndio ilifika mahali sasa niamue sasa kwenda kutoka nje, sasa nijiunge na hawa wasichana wanichanuchanue, wanionyeshe juu sikuwa najua Nairobi, sikuwa najua nini. Sasa hao ndio walikuwa at least wananielekeza venye nitafanya. Sasa mmoja wao ndo tulipelekana naye wakati nilikataa tuendi church, ndo tukapelekana naye karibu kwa soko, tukazunguka hiyo soko, tukapata kazi. Kuna wenye wanafunguanga on Sundays, tukafanyishwa pale interview, nikapita, nikaambiwa ukuje kazi kesho. Na sasa naambiwa nakuja kazi kesho, na sijui kama kule nitaruhusiwa kutoka ama nitapewa pesa kujipanga. So nikawaambia sawa, wakaniuliza kesho utaweza kuingia kazi? Nikamwambia ndio nitaweza kuingia kazi. Nikajipa tu moyo nitaingia kazi. Haya, sasa mimi hiyo harakati tukaachana, tukatoka kwa hiyo soko, tukaenda kuzunguka hiyo Kariobangi kwa manyumba za kurent. Tukazunguka kwa maploti, nikapata manyumba ziko hapo za 1500, 2000 kuendelea. Nikapata pata tu nyumba, nikasema mimi juu naanza life, itabidi sana niombe mdozi wangu pesa, anipatie pesa zangu zenye ameniwekea kwa account, nifanye nini? Nikuje nasimwambia ati naenda kurendisha mahali kazi, nimepata kazi mahali. Nitamwambia naenda ushago. Nikatoka, venye tulipata hizo nyumba sasa tukaridhika, nikaridhika nimepata kazi na nimepata nyumba ya kuishi. Karudi sasa huko kwa nini, huko kwa huyo nini boss wangu. Kurudi huko tukapata amekuja ameweka hapo kipochi ameondoka. Kumbe yeye venye aliingia alinikosa akawa na wasiwasi mingi. Kwani nimeenda wapi? Kwanza sijajua Nairobi, kwani nimeenda wapi? Na ndio maana ameingia akanikosa. Sasa mimi mwenyewe nikiwa hapo, nikiwa nimeingia hivyo nikaona hakuna mtu. Mimi nikaingia tu nikakaa hapo juu nilikuwa na majamu yangu yote nangojea tu akifika nimuombe pesa niondoke. Haya, mimi kidogo nikamuona ameingia akaniambia, "Hey, na venye nimekutafuta nimekuwa na wasiwasi mingi sana, nimekutafuta hadi nimeshindwa nitaambia babako aje juu hujui Nairobi umetoka, nashindwa kama ni kwenda Western, umeenda aje Western na huna fare. Na kwanza hata kama umeenda ni nani amekuiba ama kuna mtu mwenye amekuiba huku kijana amekuchukua akakudanganya akuoe. Juu sasa mimi nimekuwa na wasiwasi mingi sana. Kwani ulikuwa wapi?" Nikamwambia mimi nimekuwa tu, mimi nimekwambia nataka pesa yangu, nipatie tu pesa niende mashambani. Sasa ndio yeye tukapigana pigana, tukaletana letana, akawa na uzito wa kunipatia pesa, na mimi sasa nikamwambia utanipatia tu pesa yangu, mimi niondoke niende Western. Mimi nimechoka na hii maisha unanipeleka. Sishibi wa hii nyumba, nafanya kazi excess. Ya wakati unataka nishibe unanipatia chakula imeoza. Sasa hiyo nitaishi aje? Mimi nimechoka na hiyo maisha. Nipatie tu pesa, pigia tu hesabu za pesa zangu zenye umeniwekea niondoke. Tukakuwa na ubishi hapo, hataki kunipea pesa, mara ananiambia nibembeleza kama kuna mahali amenikosea nimsamee, tuendelee na kazi. Mimi nikawa tu nimejam. Nimeshapata kazi nafaa niingie, nimeshapata nyumba lakini pesa sina mkononi. Sasa nikawa nimejam na yeye, nikamwambia nipatie pesa. Tukaletana letana, ndo baadaye sasa akapigia mzee wake simu akasema huyu msichana amejam, amesema apewe pesa, sijui mara anataka kwenda, sijui nini nini, mambo tu zingine hapo. Sasa naye bwana akasema wewe ukisikia anajam, Ukiona umemuongelesha na unaona amejama anakataa, wewe usimkatalie, muache, mpatie pesa yake aende. Juu ukiona msichana anateta, kuna venye unamfanyanga imemfika mahali amejama hata naye. Usilazimishie kukaa naye, utafute mwingine. Sasa ndio akakuja akafikiria, akanipea pesa, kunipea pesa akadhani ati alinipea kitu 7,500 hivi, alikuwa amenisevia. Akajaribu kuniambia ati wewe kama ati nilikuwa nadhani ni jokes. Nilikuwa nadhani ni jokes unanijokia kwamba ati unaenda home. Kwa nini unaenda home? Tukaekae na mimi kwanza unifanyie kazi juu sasa kazi itakuwa imesimama na sasa sitaweza kufanya kazi pengo, hata kama niko na hao wengine wewe unanifanyia kazi zaidi, inafaa tufanye na wewe kazi hapa, at least unanifanyia kazi vizuri. Na mimi nikawa nimejam, namwambia mimi sitaweza kufanya na wewe kazi. Nitafanya nini? Mimi nitaondoka. Nimeamua kuondoka kuenda home, na sikuwa nimemwambia nimepata kazi mahali wala nini, sikuwa nimemwambia, nilikuwa na insist tu naenda home. Akaniambia basi kama ni kwenda home na nimekupatia do nakupeleka hadi kwa stage. Nikamwambia usinipeleke hadi kwa stage. Wewe niache tu mimi niende, mimi mwenyewe nitafika tu. Na ukijaribu kunipeleka kwa stage mimi nitakupigia nduru hapo ulikuwa unaniua. Sasa najaribu kutoroka, unajaribu kunifuata kuniua. Kwa hivyo niachane niende mahali naenda, mimi mwenyewe nitajua mahali naenda. Yeye akaniachilia. Sasa mimi kuenda ndio nikaenda straight, nikaenda kwa ile nyumba nilikuwa nimetafuta, nikapata hiyo nyumba nikalipia 1500. Kwa hiyo 7,000, sasa nikabaki na like 65. Nikabaki na like 6. Haya, na nikapiga ka shopping hapo, nikanunua, sikuwa na anything, mattress kadogo, kitu ya kujifunika, sufuria moja moja, kikombe, sahani, nikanunua hizo. So wakati nilinunua hizo, nikaanzia hapo maisha. Kuanzia hapo maisha ndio nikaendelea kukaa, nikienda kule job kufanya kazi nikirudi. Sasa na huyo mama saa alishindwa venye ataenda kuni, huyo mama alishindwa venye ataongelesha babangu amwambie ati msichana wako ameenda, kumeenda hivi. Sasa yeye alifanya kunyamazia, mimi mwenyewe venye nilienda kule kujikalisha na kufanya kazi kivyangu huko. Huko ndo nilijipanga na nikaomba jirani simu akanipea, nikaongelesha wazazi wangu nikawaambia kumeenda hivi kumeenda hivi, ndio maana nimeamua kujikalisha peke yangu. Sasa nimepata kazi nyingine naendelea kule sasa. Sasa ndio babangu akashtuka akasema, he, na huyu mama hata hajatuambia hata ulitoka huko ama nini, amenyamaza. Hata nikijaribu kupiga simu anajaribu kusema ya kwamba ati sijui anatoka saa 3, sijui anaingia anatoka asubuhi saa 10 anaingia saa 3. Sasa hata tunashindwa kwani mnaonananga aje? So anashinda ameniambia hakuna venye mnaonana. So wewe sasa ikawa ni ngumu venye tunaweza ongeleshana na wewe, kumbe umeshapata kwingine. Nikamwambia ndio nimepata. Ndio akaamua kusema sawa, kama umepata basi hiyo well and good, wewe jikaze ufanye kazi na uone maisha itakupeleka aje na usitusahau. Sasa mimi nikawa nikipata mshahara na make sure hiyo 4,500 na gawia wazazi wangu 1,000, 3,500 najipanga nayo rent na shopping na kujisimamia venye nitaweza. Nimeng'ang'ana hivyo, nimeng'ang'ana hivyo kwa mwaka moja na nusu. Sasa nikaona, nikajaribu kutafuta tafuta kwingine kazi yenye inalipwa bora zaidi ya hapo 4,500, nikapata 6,500. Kwa hiyo 6,500 nikajaribu kufanya fanya hiyo kazi, nikaongeleshwa na boss akiniambia ya kwamba mwisho wa mwezi tukikaa na wewe like one year, tukikaa na wewe like one year ndio tutaweza kuongezea mshahara kwa 10,000. Nikang'ang'ana tu hiyo mwaka isha, akaniongezea ikakuwa 10,000, nikafanya na hiyo 10,000. Baada ya hiyo, baada ya kuendelea kufanya fanya na hiyo 10,000 like mwaka na nusu, nikakuja sasa nikapata boyfriend. Pata boyfriend, nikapush na yeye for 2 years. Kwa hiyo harakati nikiwa bado sina ile tu, niko na ugumu yani wa kukaa na yeye, yani kuishi like bibi na bwana, si ikawa tu ni girlfriend na boyfriend. Na yeye pia alikuwa anajaribu kunivumilia juu alikuwa anasema tuishi na kataa na kuwa na ugumu, lakini alivumilia hivyo mpaka ile siku yenye niliamua mimi mwenyewe, nikaamua venye niliamua tukae, tukaanza kukaa, tukaanza kuishi, tukaishi na yeye, ndio hiyo nikapata mimba, ndio hiyo mimba ikifika miezi 5 tukaenda mashambani kwao kuwakilisha huko, na bado before nipate hiyo mimba alinitambulisha kwao bado kama bado tuna date kwa hizo miaka 2. Tukaenda tukajua kwao, but kwetu hakuwa amejua. Tukarudi, ndio huyo sasa tukaishi, ndio huyo nikabeba mimba miezi 5, ndio tena nikarudi tena mashambani kwao kwenda kuwatembelea. Nikarudi mjini tena, tukakuja kukaa kaa huku, tukakaa tukiishi na hiyo maisha. Ilipofika 7 months ndio sasa jamaa hata Wakati huo hakuna siku yenye aliwahi kanyaga kwetu, hata alikuwa hajai jitambulisha hata home, lakini already nilikuwa nishakuwa na mimba yake tena. Hata tukaishi hiyo harakati na yeye, venye tulikaa na yeye hivyo, nilipofika 7 months akajifungua. Sorry, venye nilifika 7 months alianza vita tu zilianza nilikuwa na mimba ya 7 months. Sasa hiyo mimba siku yenye alianza kunitandika alinitandika nilikuwa na 7 months. Hiyo ndio time alikuwa analala nje. Akilala nje siku kama 3 ama wiki, ama akichelewa akikuja saa 8 usiku, akikuja akikuuliza, ukimuuliza ni wapi ulikuwa unaanza kupigwa. Yaani hakuwa anataka ufuate nyayo zake tumuulize alilala wapi ama alikuwa wapi ama alichelewa wapi. Ilikuwa ukiuliza unachapwa. Nilikuwa kwa hiyo harakati ya hali ngumu ya kushinda nimechapwa, juu ya kuuliza ulilala wapi, nimetandikwa, nimetandikwa. So nikaishi hiyo maisha, hata hiyo mimba nikipigwa na 7 months nilikuja nikaanza kubleed kidogo huyo mtoto atoke, lakini kwa bahati nzuri nilitibiwa na nikalea huyo mtoto na akafikia siku kuzaliwa akazaliwa. So nikaishi tu hiyo maisha, nilikuwa nimejifungua naye akaachishwa kazi, alikuwa anafanya kibarua ingine hapo. Kazi ikaisha hivyo, kazi venye iliisha, akakuja venye kazi iliisha, na mimi nikawa nimejifungua mtoto hivi. Ukakaa kitu mwezi na nusu, nikaona hii maisha imenilemea. Sasa yeye mwenyewe hana kazi. Alikaa hivyo, nilikaa hivyo maisha ngumu miezi 9, nilikuwa nasumbuka tu, nikienda kutafuta na mtoto, juu nilianza kazi na mwezi na nusu. Nikawa naenda kazi na kuja, kulipa rent yenyewe ilikuwa ni shida, nalipa mwisho wa mwezi nilikuwa nalipa rent, nilikuwa nalipa like tarehe 20 kukaa imechelewa chelewa. So maisha ilikuwa mbaya hiyo miezi 9. Kwa hiyo miezi 9 sasa ndio akakuja baada ya miezi 9 akakuja kupata kazi. Kupata kazi nikaona yenyewe amepata kazi, at least tutasaidiana maisha, at least maisha haitakuwa mbaya venye ilikuwa mwanzo. Sasa yeye naye venye alipata kazi akaona akanigeuka, sasa akawa ni mtu mwenye yani hataki kuwa irresponsible kwa nyumbani, ni ile anafosiwa ndio analipa nyumba, lakini hata nikijaribu kumwambia sasa juu umepata kazi na kazi yetu kazi yangu ya kushona nilikuwa nimeitegemea sana, si please you make sure umeni boost kazi at least isimame. Akaniambia mimi nilikuangalia nikaona hata nikikuboost hiyo kazi utaangalia watu wa kwenu sasa utasimama, utaweza kufanya venye inatakikana. Mimi naye nikajam nikasema kwani ni tumepitia maisha shida na hii kazi ndo tumetegemea sana mpaka ikaanguka, mpaka haijasimama vizuri inatakana. Nimekuomba tu support angalau kazi isimame. Unaanza kusema nitaangalia watu wa kwetu. Sikupendezwa na venye alinijibu. Nikajaribu kuvumilia hiyo mashida. Akakataa katakata hata ni boost nisimamishe kazi. Nikaendelea tu hivyo kwa mashida, akawa tu na madharau ya kulala nje na kutoka kwa saa 6 usiku. Ukiuliza ni kupigwa, ni kupigwa. Niliishi maisha ya kupigwa ya ndoa mpaka mimi mwenyewe nikakuja nikajifungua wa pili, wa tatu, ni mashida tu, hakuna siku yenye niliishi maisha mzuri. Sasa ikawa ni hivyo mpaka ikafika mahali wakati tulisafiri mashambani kwao kurudi hivi akageuka akakuwa mbaya zaidi, akaamka sasa ni vita vya visu. Sasa hiyo siku aliponipigia simu akaona si receive simu, nilikuwa mbali na simu iko kwa charging. So yeye hakutaka kunisikiza nimwambie ni kulienda aje, alianza tu kuteta na kusema yenye anaimbanga tu ataniua na siku moja atatuwekea petrol, leo nilio siku atatimiza hiyo kitu anashindaga ameimba ya kuua ya kuua kuua. Sasa mimi nikawa nimekaa hapo nimengojea venye alikuwa anajaribu kunitishia maisha ati ataniua. Mimi nikakaa hapo nikingojea juu nilikuwa najiuliza mimi na watoto tutaenda wapi saa hii. Sasa nilikuwa najihurumia sana na nitaenda wapi na watoto. Mimi nikawa navumilia hapo hivyo kwa hiyo harakati ya kupigwa na madharau ya kulala nje na kuja late ukiuliza na kupiga. Ikafika mahali sasa wakati tulisafiri mashambani tukirudi, ndio sasa akaanza hiyo siku akapiga simu, simu ilikuwa kwa charging, mimi nilikuwa nafanya kazi kwa balcony nikifua. So na yeye nayo simu venye nilipiga, venye alipiga hiyo simu, mimi nikawa siko karibu na simu na mimi nilikuwa nafua kwa balcony. Sasa na siku receive hiyo simu. Sasa yeye wakati nilienda kuangalia simu kama imejaa, nikapata ma missed calls za watu zake pia. Nikajaribu kumpigia nikamwambia, "Hey, pole, nimepata missed call zako, nilikuwa nimeacha simu charge, nilikuwa nafua balcony." Hapana, mimi nilikuwa na masharti ya kwangu. Mimi nilikuambia kwangu masharti ya kwangu usipotimiza ni kupigwa. Nilikuambia simu ikilia isiai ienda ati ni missed call. Nikipiga una make sure una receive, na nilikwambia simu yangu utembeange nayo kwa kifua. Mahali unaenda unaweka kwa matiti. Ndio nikipiga isiende missed call.
Nilikwambia hivyo leo ile kitu naimbanga nitaua na nitaua leo. Mimi nikajaribu kujiangalia, kuangalia niko na watoto, nikashindwa nitaenda wapi na watoto. Nikawa navumilia tu shida hapo, najiuliza mahali nitaenda na watoto, navumilia na ngojea tu akuje hivyo venye anataka kufanya afanye tu. Nikawa nimevumilia pale na ngojea hiyo venye ananiambia juu kila siku ananipigaga akisema atatuua, atatuchoma na petroli siku moja. So ikawa tu ni amezoea kusema hivyo, kuimba hiyo kitu, na akasema ni hiyo ndio atakuja kutimiza. So mimi nikawa sasa nimetense, nikaendelea tu na mambo zangu. Ilipofika kitu 6 ashafika, anaanza kuniuliza kwa nini hukuchukua simu yangu na nilikukataza sitakangi excuses, kwa nini hukuchukua leo? Leo ni leo. Ngoja. Na akatoka na akaenda kulewa, akarudi saa 4 usiku. Acha aanze sasa afunge mlango anifungie ndani na kufuli. Na watoto saa hiyo wakati alikuja watoto walikuwa washalala, nimewatengenezea wakalala. Sasa alipofika hiyo usiku saa fika akaanza kuniambia, yaani mimi naweza kupigia simu na nilikataza kwa hii nyumba nisipiga simu ende drone, unaniashumu. Kwa nini unaniashumu? Rudeness yako leo, rudeness yako leo, leo ni kukufa, unabebwa hapa kama maiti asubuhi. Haitafika asubuhi kama sijakuwa kwa hii nyumba. Sasa ndio mlango nikijaribu kuangalia mlango imefungwa na funguo yenyewe ameficha. Sasa mimi nikashindwa sasa nitatokea wapi. Sasa ndio akaanza akanikamata. Sasa nikijaribu kupiga nduru, ndio huyo amenishika mdomo, ameniangusha chini na anaanza kuninyonga. Hiyo harakati nikiwa nashindwa hadi kupumua, ni povu tu inatoka kwa mdomo. Nikasikia niko na nguvu kwa miguu, nikamrushia mateke kwa tumbo tu, akaanguka na huko kwa stand ya vyombo. Kuanguka aliamka na kisu ile inakuanga hapo kubwa, nakuanga nimenunua visu zingine hapo, kuna kubwa na tudogo tudogo. Sasa hiyo kubwa ndo alichukua, akasema hii kisu usidhani hii kisu ulinunua kukatakata sukuma, ulinunua ya kukuua mwenyewe, na hii ndio leo, na leo ndio siku ya kukuua na hii kisu. Nikawa nimeingua na nini na stress sana. Nikiona ni kisu ndio nataka kuua na mpaka nashtuka. Kanikaribia kisu ndio akitaka kunidunga ati kwa tumbo, nikaweka mikono. Akasema sasa ni tumbo nadungwa ama ni wapi? Sasa mimi kuweka mikono akaniambia kwani nashindwa hata nini imenishika mikono, kisu hata haijakufikia. Sasa akanipiga kofi kwa kifua hapa, akanizungusha sana na kunigwaruza kisu kwa kifua. Haikunikata lakini alinigwaruza kisu kwa mara mbili kwa kifua. Sasa akanirusha kwa meza akaniambia, wewe ilikuwa ukufe leo na si ati nimetimiza yenye nilikuwa nataka kukufanyia. Sijatimiza bado. Lazima tu hii nyumba Land Rover itoke na nini na nini na maiti. Na leo ndio hiyo siku na kuua leo. Sasa hiyo harakati akatupa hiyo kisu kwa meza, akachukua roli ya chapo kunitime kichwa, nikaweka mikono na nikatime hiyo roli ya chapo nikakwamilia. Kwamilia akaona anang'oa haitoi, akachukua chuma nyingine ya kushika sufuria, akanitime macho ati ananidunga na kuchomoa hii macho yako leo. Nika defend na mikono, mikono ndo ziliumia. So nikakamata tena hiyo nikakwamilia. Akaniwekelea makofi kwa kichwa, mangumi nini. Sasa mimi nilikuwa nagongwa hivi naweka mikono. Sasa mikono ndo liliumia, lakini uso haikupata majeraha hata kidogo. Alinichapa kutoka saa 4 mpaka saa 9 ya asubuhi. Sasa alikuwa ananigonga tu. So akachoka hadi mikono yake, akakaa chini, ati akakaa chini akapelekwa na usingizi akalala. Mimi nikaambia Mungu, Mungu nisaidie nisiuawe. Venye amesema hajamaliza. Akasema akaapa akilamba chini akasema Mungu one, leo lazima naua. Sijamaliza bado. Wacha nipumzike hapa kidogo. Sasa akapelekwa na usingizi. Na mimi nikaanza tu kuomba kimungu. Nikaambia Mungu nisaidie. Ifike tu venye naweza pata funguo nifungue mlango. Juu saa hii hata nikipata funguo nifungue mlango nikitoka nje naweza uawa na wakora. Sasa kitu fanye tu Mungu nisaidie ifike tu asubuhi. Yaani apate na usingizi mzito mpaka niweze kutoka asubuhi. Sasa nikatafuta tu pole pole funguo nikapata, nikiwa tu naangalia tu kama anaamuka ama amuki, naona tu anang'orota, natafuta nikapata funguo kama pilo alikuwa amesunda hapo. Nikapata hiyo funguo nikafungua hiyo mlango pole pole, nikawa tu stand by kwa mlango. Sasa nasikiza tu akiamka tu na mimi naye nilikuwa nasema akiamka na mimi niko nje napiga nduru. Majirani kujeni mnisaidie, nilikuwa nauawa hata ni neema. Sasa nilikuwa tu hivyo stand by kwa mlango. Akapata na nikaambia Mungu mpatie usingizi mzito asiyeamka kabisa mpaka venye nitapata time, yani kukuche tu nijipate police station niweze kusaidika. Sasa na yeye sasa akapata na usingizi mzito sana. Mimi nikafungua mlango pole pole, nika stand by kwa mlango. Nilikuwa nasubiri kuche asubuhi ndio niweze kuondoka tu bila wasiwasi ati ni usiku. So kutoka hiyo saa 9 alipatwa na usingizi, akapatwa na usingizi mzito. Mimi nikangoja saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 ilipogonga nikatoka nje mbio. Sikung'ang'ana ati niandae watoto, niamshe watoto sijui nini, na mtoto wa kwanza alikuwa PP2. Sikung'ang'ana ati niandae, na alikuwa anafaa aandaliwe aende shuleni. Sikung'ang'ana kumwandaa, niliamka tu kama nimeenda police station. So mimi ndio huyo hiyo 6 nimekimbia nikienda hivyo harakati napigia babangu simu, babangu kumekuwa hivi aki mimi hata nikiongea ni neema tu, si mungenisikia mngekuja kunizika tu. Babangu akashtuka. Akaniambia hapana, Kama ni hivyo mimi nakuja Nairobi. Akauza ng'ombe naye akajipa safari ya barabarani akikuja Nairobi. Na mimi mwenyewe na huyu ndio huyo nakimbia kwa polisi na huku nikipigia mother in law simu nikamwambia, "He, kijana yenu amezidi mpaka imefika mahali ni kisu sasa amenibebea, alikuwa ananidunga na kisu but sijui nini nimemshika akanikwaruza na kisu kwa kifua akiniambia ataniua, but neema sijauawa." So mimi mwenyewe hata mkinisikia ninaongea ni neema tu. Sasa mimi yangu na yeye nimemuogopa. Hakuna kuishi na yeye tena. Sasa maneno yangu yote tunaenda kumalizia police station. Juu mimi nimeogopa hiyo hali ya maisha sitaishi. Ndio nikakuja nikamwambia Madhelo. Madhelo akaniambia hata msichana wangu tumejaribu kuongelesha kijana. Kijana wetu si mzuri, ni mbaya. So venye umeamua tu uamuzi ni wako. Juu sababu hata sisi tumejaribu best side yetu but tumeshindwa. So yeye wacha afundishwe na dunia. Sasa ndo wakaniambia hivyo. Na mimi sasa nikiambia babangu na alishtuka akauza ng'ombe na akasafiri. By saa 9 alikuwa Nairobi ya mchana. Ndio alisafiri saa 12 asubuhi baada ya kuuza ng'ombe akajipa shughuli ya barabarani akisafiri kuja mjini. So na mimi hiyo harakati na mimi naye mbio police station. Sasa wakati tulifika police station, hata hizo simu za chief na za polisi ndo zilimwamsha kwa simu zako ameamka bado. Sasa ndio wenye nilifika ni police station, kuna walinzi walikuwa hapo, kaniambia saa hii bado umekuja ni mapema, labda kazi inaanza saa 2. So kitu yenye tutafanya tutangojea, but sasa wewe kesi yako nafaa anzie kwa chief, ndio sasa ukuje hapa ulete malalamisho kutoka kwa chief. Wakaniambia wewe nenda kwa chief kwanza utangulia. Kwenda kwa chief pale nikapata bado wao pia hawajafungua, nikangojea tu hapo mpaka venye waliingia saa 1, saa 1:30 nikaanza kuhudumiwa. Kunihudumia sasa wakijaribu kupigia baba ya watoto simu, kumpigia saa, kumpigia hello Kiptoo mzuri. Tuko hapa na bibi yako, tafadhali kuja hapa hivi. Akawajibu vibaya akawaambia huyo ni bibi yenu nimewapatia mchukue. Si amekuja hapo mumuoe. Mimi nikuja hapo nifanye nini? Nani mwenye ako na haja na mwingine? Nyinyi ndio mko na haja na mimi, mnikuje na pingo. Wenye aliongea vibaya sawa, chief akasema he, huyu mtu anaongea rude, si mtu wa kushinda kubembelezana, huyu ni mtu wa kupea punishment. So wakaniambia fanya hivi. Sisi sasa tutakutuma kwa polisi juu unajua ukienda police station lazima wakuulize kama umepitia kwa chief. Sasa sisi wakanipatia barua nyingine hapo, wakaniambia pelekea polisi mwambie hii na hii na hii. Sasa mimi kufika pale ndo nikaeleza kuko hivi, na wakaniambia hapana, nipatie namba yake ya simu. Tukawapatia wa polisi namba ya simu. Wakampigia tena, wakampigia habari yako Kiptoo mzuri. Tuko hapa na bibi yako hapa nini police station, unahitajika hapa kwa saa hii. Akasema ati mimi nikuja hapo, nani katikati yangu mimi na nyinyi nani mwenye ako na haja na mwingine? Nyinyi ni wajinga sana, mnanipigia simu nikuje. Nyinyi ndio mko na haja na mimi nikujie, na ngojea pingo zenu kwa huko home. Na huyo mama mwenye uko naye huyo si anajua mahali naishi, si awalete mahali niko. Muachane na mimi. So venye alijibu hivyo ndo maskari wakaniambia wewe fanya hivi juu tunahofia sana sasa hivi humfai kukaa na yeye. Sasa hivi venye umemshtaki kwanza ni kubaya zaidi. Hujui utafiki hivi akuamulia kumaliza completely. Kwa hivyo kitu ufanye, tafuta watu uende uchukue hiyo kisu alikuwa anataka kudunga nayo kama shahidi kuu. Uchukue hiyo kisu ndio alikuwa anauliza kama kuna mtu alikuwa karibu. Nikamwambia hakuna mtu alikuwa, nilikuwa nimefungua kwa nyumba na nilikuwa nikipanua mdomo na nyongwa na pigwa hiyo mdomo, sasa hata kuongea kwenyewe sikuwa naweza kushout. Nilikuwa nikishout na shout na ndani na ni ile unanyongwa unaona kama unakufa. So wakaniambia we sasa kitu ufanye, enda utafute watu wanaume kaa watano hivi ama wawili ama watatu, usiingie kwa compound peke yako. Ujue mtu atakumaliza. Angalau uchukue kisu ukuje, ndio shahidi kuu kwako sasa. Aha, mimi nikayafanya hivyo, nikaenda kufika hivi na jamaa mwenyewe venye alikuwa anaitwa hata alisema wamuende. Sasa na mimi kufika pale nilifika na jamaa wengine hapo, tukauliza majirani, huyu mtu bado ako? Akasema hayuko, ameshaenda. Alienda kitambo na hata alinunulia watoto ringles ya 10 10 akawachanisha hapo na ringles ya asubuhi. So akawaambia ati mama yenu anakuja. So yeye alishaenda kitambo. Sasa ndio hiyo harakati babangu akanipigia simu, wewe umefikia wapi? Mmefikishana aje na polisi? Nikamwambia venye kumeenda, venye wamenituma home. Akaniambia fanya hivi, enda upange vitu zako zote zenye naitwa zako, upange weka kwa jirani na uende kazini pale uongeleshe mwenye duka, mwambie kumeumana, kumekuwa hivi na tuwezi ishi na huyu mtu tena, kumeenda hivi. Umwambie kuruhusu tu utoe vitu, utaondoka tena, hutakaa hapo tena. So hivyo ndo nilifanya, nikamaliza by saa 9 father alikuwa ashasafiri ashafika mjini police station. Sasa ndio mimi pia mimi nilikuwa already nishapanga vitu, nishachukua hiyo kisu, nimeshapeleka police station, nimeandaa watoto, tumeenda na wao kule. Sasa saa hiyo babangu venye alifika, wakampigia tena simu, habari yako Kiptoo, alikuwa tu anachukua simu mzuri. Tumekuita hapa police station. Akawajibu, nyinyi ni wajinga sana. Mnaniita hapa police station. Mnaniita hapa police station kufanya nini? Kwani mimi nimekosa?
Makosa nyinyi ndio mko na shida, sababu mimi hakuna makosa niko nayo. Nyinyi ndio mko na haja na mimi, nikujia na pingu. Nimewangojea hapa home na pingu. Kwani huyo mwanamke hajui maana anikujie? Haya, wakaambia father, unasikia kijana venye anaongea rudi yenye anastahili kwenda kushikwa tu na kufanyiwa venye anastahili. Fanya hivi, chukua gari, weka mafuta baba. Ukimaliza kuweka mafuta tumuende mnyama, tumuonyeshe hapa kunaendangaje. Babangu akasema mimi nichukue pesa yangu niweke gari yenu mafuta, fanyeni hivyo. Hiyo pesa naharibu kuwekea mafuta ati muende jambazi, fanyeni hivi. Hii pesa acha niende ninunulie watu wajukuu wangu chakula wakule juu sasa wako njaa na hakuna kitu wako nayo. Lakini kijana mwenyewe asiye kanyaga kwangu na nisiye muona kwangu hata siku hata moja. Na asiye kanyaga mahali msichana wangu atakuwa ameenda ati amsumbue ati anamhitaji tena. Nini hivyo? Si tulikuwa tunamuita hapa tumalizania tuamue watoto tutawalea aje. Si amekataa kukuja anaongea venye anajisikia, asijaribu. Sasa na mimi nikapewa OB, nikaondoka na father yangu ndiye akanidropisha huku Maroroi juu tulikuwa tunaishi huko civil servant. Hiyo time but kazi nilikuwa nimefungua hapo Buruburu 1 Estate. So nilikuwa nafanya kwa kazi. Sasa hiyo ikaishia hapo, mimi nikakuja Maroroi nikaanza huku kuhustle, huku niko mgeni, wajajua kama ni fundi, wajajua kazi yangu, nikapambana wania, nilikuwa nahangaika mpaka nikapika. Pika sasa nikaendelea na kazi mpaka venye nilishika kazi vizuri. Nikaendelea hiyo maisha tu, kwa hiyo harakati nikaendelea na maisha hiyo kazi. Watoto wangu aka kakubwa kalikuwa vitu kakachukuliwa na babangu akaenda kusomea mashambani, kakasoma kidogo, huyu au wengine wawili wakachukuliwa na mamangu tena wakaenda mashambani. Sasa ndio akawa anaendeleza mashambani masomo kidogo. Mwaka jana Disemba ndo nikaamua watoto wakuje likizo nikae na wao. Sasa nikawachukua nikakaa nao, nikaamua sasa nitawasomeshea huku. Hiyo harakati nikiwa na wao huku. Watoto nikapambana juu chini, nikapambana ile pesa nilikuwa nayo, ndio walikuwa wanaitisha pesa mingi na yenye nilikuwa nayo ilikuwa kidogo, kuwapanga watoto watatu, school uniform na kadhalika, na school fees ya shule na nini. Zikawa pesa mingi yenye nilikuwa nayo ilikuwa kidogo. Ikabidi sasa tena niingie kwa maloni. Nikaingia maloni, ndio nisaidie at least watoto wasirudi mashambani waendelee kusoma, mimi niachwe nikilipa loan kidogo kidogo. Hai, watoto wakifunga shule mwezi wa 4, mimi nikaondoa nika chini nikaanza kugonjeka. Nimegonjeka almost 2 months. Yaani naumwa ribs, kichwa ndio hiyo, tumbo inafura tu, inajaa gas kama mtu ameshiba na hajakula kitu. Sina appetite ya kukula, yani ikawa tu hiyo. Joints zote zinauma, hata nikitembea ni uchungu. Nikisimama naanguka, nikashindwa ni nini. Sasa hiyo pesa nilikuwa napata hata ilikuwanga ndio napata, lakini unapata matumizi yenyewe ni mingi kuliko pesa niko nayo ya kujipanga na. Sasa nikawa na shida, nimekwama venye naweza enda kutafuta nilipange hiyo loan, watoto wakule, ikawa ni shida. Sasa ikawa nimeshikwa mateka na watu wa loan, nikawa sasa mimi nyumba tena ikawa shida kulipa tena, duka ndio ikawa shida kulipa, nikafungiwa duka, ndio hiyo nyumba nikafungiwa. Watoto nikawa nao sasa ni shida venye wanakula, venye mahali wanalala, nimekuwa na shida kabisa mpaka sasa mama mmoja akajitokeza akaomba, niombe tu nafasi hapa juzi, akaniambia we hebu nini hapa wiki kama mbili, wiki mbili ya ujua alikuwa amesema wiki moja ama mbili, nipewe tu nafasi ya kuongea na landlord, akimpatie tu nafasi aone venye anajipanga ndio akulipange hizo pesa akishapata afueni ya kazi. So ikawa sasa hata kuomba yenyewe niliomba omba mpaka hata madeni niliomba watu ndio wanipee pesa venye watoto wanaweza survive. Mpaka ikawa madeni nikajaza, si maloni, si watu, si nyumba zenyewe kulipa, ndio hiyo nyumba kuishi miezi ndio hizo ni 4. Haya, huku job ikakuwa tena imefungwa, sasa siwezi fanyia huko kazi. Sasa ikawa sasa maisha yangu ikakuwa mbaya. Sasa ndio nikasema, hey, sasa hii sasa nitasaidika vipi? Sasa ndio nilikuwa ninaomba msaada kama mnaweza nisaidia niweze kupata venye naweza simamisha kazi tena, capital, machine nini. Yenye nilikuwa nazo, nilikuwa natumia machine nilikuwa nayo ni manual niko nayo ndio, lakini sasa capital sina. Haya, school fees ndio hiyo shida, madeni ndio zimeniandama, si loan, si za watu, nyumba ndio kulipa ni shida. Sasa nilikuwa naomba tu usaidizi juu sasa nilikuwa nashindwa nitafanya aje na watoto.
Sahii watoto wako class?
Wa kwanza ako grade 4, wa pili ako grade 2 na wa tatu ako grade 1. Ako PP1, sorry.
Baba yao mliachana kabisa, hakuna uhusiano?
Baba yao tuliachana kabisa juu hata wakati alinisumbua sumbua nasema akisema anataka turudiane, wakati tulitoka huko babangu akaniambia juu sasa amekataa kukuja tu decide huko polisini, juu alikataa kukuja kule. Tukamaliza kila kitu completely, asi nitafuta na mimi sijai tafutana na yeye. Sasa juu alikuwa ananitafuta baada ya 1 week tukishakosana, Alikuwa ananisumbua sana na watu wa kwao na wapi watu kunisumbua plus marafiki eti wananiomba msamaha turudiane. Sasa na mimi nami kulingana na ile vita tulikuwa nayo ilinitia uoga yenye singetamani tena kurudi kuishi na yeye. Sasa niko na uoga sana hata ikisemekana naenda kuishi na yeye, yani tu ni uoga niko nayo, hata sitakuwa na amani pale sababu ya zile vitisho zilikuwa pale zilikuwa za uuaji, siwezi yani kuwa na amani tukikaa na yeye.
Mm. Mm. Mm.
So nikaamua niende nikae maisha yangu kivyangu na watoto, nitafute nione maisha itanipeleka aje.
Labda hizo vitisho zilikuwa zinatokana na labda usherati ama yeah.
Yeah.
Mm.
Unajua sasa yeye alikuwa mtu mwenye hakukuanga na adabu nzuri. Wakati alianza kunionyesha madhara, alinionyesha na miezi 7.
Mm.
Nilikuwa na mimba ya miezi 7.
Mm.
First born. So hapo ndo alianza kunionyesha mambo ya kulala nje, hata ule ex girlfriend mwenye alikuwanga na yeye, ule ex girlfriend mwenye alikuwa na yeye, alikuwanga anamleta kwa nyumba na alikuwa mkale mwenzake, alikuwa ananiambia huyo ni cousin yake. Ndio nikuja nigundue ni girlfriend wake, ili take like 2 to 3 months ndio nikuje nigundue, na wenye walifanya nigundue ni majirani.
Mm.
Juu wakati nilikuwa naenda job, nilikuwa na katoto kadogo, nilikuwa nimejifungua katoto kako tu kadogo, nimejifungua alikuwa like 5 months to 6. Nilikuwa naenda tunako job. Sasa huku nyuma juu yeye alikuwanga anakuja na yeye jioni, alafu anamsindikiza, alafu anarudi saa 7 usiku ama saa 8.
Mm.
Ukimuuliza kwani wewe unakujanga sana, kazi yenyewe umeenda imeisha saa 10. Kama wenyewe umekuja kwa nyumba saa 7 saa 8.
Mm.
Kwani kunaenda aje? Anakuwa mkali, unaniuliza kwa nini usifuate nyayo zangu? Mimi sitaki mambo ya kufuata nyayo zangu, achana na mimi. Mimi ni mtu mzima na mimi mwenyewe nitafanya venye nataka juu mimi si wa kwenu. Mimi nimelelewa kivyangu na wewe umelelewa kivyako. Kwa hivyo acha kufuata nyayo zangu. Sasa ikawa inaniuma, huyu mtu kwa nini ananiongelesha hivi? Juu sasa hii tutaishi aje kama ni hivi? Akawa analala nje tena siku kaa 5 ama 3 ama 2. Ukiuliza kwani ulikuwa umelala wapi? Usiniulize, nipelekee maji kwa bafu haraka sana. Na mimi unajua sasa juu ya hasira mtu sijamuona kwa hizo siku zote, nataka kujua alikuwa wapi. Ndamuuliza kwani huko mahali ulikuwa kwani hakuna maji ya kuoga ndio umekuja ukiwa umeniwakia hapa unataka nipelekee maji kwa bafu. Unajua sasa niko na hasira juu kwa nini alienda kulala nje akaniacha huko.
Mm. Mm.
Sasa nitakuwa na hasira. Unajua kama unapenda mtu lazima ukue ulalamike, ukiona makosa lazima utafurahia, utalalamika, unaona.
Mm.
Sasa hiyo ndo hali tulikuwa tunaishi na yeye. Sasa hakuwa anataka kuulizwa mahali alilala na mahali alichelewa. Na tena akikuja tu usiku huo wa manane, si unajua hataki kubeba funguo, ananiambia kazi ya wanawake ni nini?
Mm.
Wewe mwanamke nilikuoa ukue hapa kunishughulikia. Kwa hivyo mimi si lazima nibebe funguo niende nayo job, niende mahali naenda. Lazima hiyo funguo utakaa nayo, kazi yako ni hiyo. Nikifika umake sure nikigonga gate unakuja kunifungulia. Na gate ikifunguliwa tu akae tu 1 minute ama gonga mara 2 3 nikupigwa.
Mm.
Kwani naweza piga hapa nivamiwe na wezi hapa na wewe unalala unangorota? Ni kwa nini unangorota na bwanako hajaingia? Unafaa unakaa hata kama ni mpaka asubuhi ndio ujipe shughuli ya kulala, lakini si ati ulale kama sijaingia.
Mm.
Sasa hiyo ndio vurugu tulikuwanga nayo tu hiyo. So hiyo tulikuwa tunaishi hiyo hali mpaka mimi mwenyewe yani mpaka nilikuwa naishi hiyo hali mbaya yani tu malaya, mpaka hata kwa nyumba yenyewe anakuja huyu cousin mwenye anasema ni cousin. Wakati nimetoka nimeenda job na yeye amebaki nyuma, wana have nini sex kwa kiti hapo. Unakuja kiti yenyewe imechafuliwa, unashindwa kwani kuna panya mgani anakujanga kufanyia hapa vituko. Juu unaona nini sana, nilikuwa nashinda nimechange makosho hapo.
Mm.
Na change na fua na change na juu venye inakaa hata mgeni akikuja anashindwa hii ni nini? Hizi spots za nini kubwa kubwa hizi zinakaa vibaya kwa kiti. Sasa alikuwa anafanya hizo vitu hapo. So mwenye alifanya nikajua huyu si cousin yake, ni majirani. Sasa majirani ndo walikuja wakaniuliza, Judy, hebu kuja hapa tukuulize. Nikaenda wakaniambia huyu mtu anakujanga na bwanako huyu ni nani wa bwanako? Ni nani wako ama ni nani wa bwanako? Ni sister yako ama ni nani wa bwanako? Nikamwambia huyu si ni cousin yake.
Mm.
Akaniambia ni cousin yake kweli? Nikamwambia eh, aliniambia ni cousin yake. Wakaniambia chunga, acha nikwambie huyu si cousin yake, juu tulikuwa tunaishi nyumba ya mabati. Unajua nyumba ya mabati hainanga siri.
Mm.
Unajua mkifanya nini zenu hapo, huyu jirani atasikia, huyu atasikia, unaona. So saa hiyo wakaniambia sikiza, wenye unatoka ukienda na yeye anaingia na yeye, na zile vitu wanafanyanga hapo ndani tusitije tubamba watu, kama mnasema ni kazi, kazi ni mgani mtasikia wakiwika hapo wakifanya sex na yeye. Hebu chunguze wa maneno sana, huyo si kazi. Sasa kutoka hiyo time ndo nikashtuka nikasema oh, ndio akili yangu ikakuja, nakujanga kiti wanafanyanga kwa kiti, nakuja kiti iko na vitu 1 2 3.
Mm.
Ai, Kwani hizi vitu ni panya ni nini? Ana sasa namezea tu ndani, siulizi sababu ni kuna vitu nikiuliza ni kupigwa. Sasa maisha yangu yote nimeishi tu na uoga. Sasa ni ile utauliza kitu tukiona kibaya, ukiuliza na kupigwa, unaona? Sasa hiyo sasa sikuwa nauliza. Sasa hapo ndo nikajijazia venye waliniuliza, nikasema oh, watu wanafanyianga hapo ndani maneno hata tunasikianga hadi huku nje venye kunaendanga kwa hiyo nyumba.
Mm.
Hapo ndo nikajijaza, oh, ndo maana hiyo kiti nafikanga kama inakaa hivyo, oh, wanafanyianga kwa kiti. Sasa ndo nikakuja nikamsubiri, wakaniambia wajirani, wakaniambia wewe chunguza vizuri maneno, sababu huyo mtu si kazini yake, huyo ni girlfriend wake, mchunguze tu vizuri utasikia hiyo maneno. Nikasikia niko nimeingiwa na pressure, nikapigia sister yake simu nikamuuliza, unajua mtu anaitwa fulani fulani?
Mm.
Huyo mtu bwanangu anakujanga naye kwa nyumba na anamsindikiza jioni saa 12 ya jioni, na anakuja mwenyewe peke yake kwa nyumba saa 7 ama saa 8 ama saa 6, ama yeye ananga masaa kukuja ama alale huko.
Mm.
So mi sijuangi nini. Akaniambia huyo hata ashaionyeshwa nyumbani, huyo anakuwa girlfriend wako, kwani walirudiana naye na mko naye na mmezaa naye? Ndio akaniambia kama ni huyo ni girlfriend, si kazi, hakuna kazi yetu kama huyo, tunamjua hata ashaitambulika home kidogo. Sasa venye wakuenda sana, but walikuwanga marafiki, hata washai kujanga nyumbani, kama mamangu anamjua huyo si nini, kama anakujanga hiyo ni kukosa adabu.
Mm.
So wewe kaa ukijua hapo kumeharibika. Sasa ndio nikakuja nikashtuka, nikakuja kumuuliza. Hiyo siku tu hakukuja na yeye, sasa hiyo siku akakuja. Yaani nikaandaa sapa tukakula, nani nikajipa tu shughuli tu nijikaze kula, but sina hiyo roho ya kula, nikajikaza tukakula wote tu, anaona tumekula tumemaliza. Sasa kwenda kulala ndo nikaona kuna kitu kinanisumbua, lazima nimuulize. Nikamwambia usiende kulala kwanza, kuna kitu kinanisumbua, naomba ukuje nikuulize. Akaanza kukua mkali.
Mm.
Unaniuliza, unataka kuniuliza nini? Umeanza maneno gani? Umeanza kujiingizana na wamama huko mpaka wamesha kukufanya umeanza kuwa mwanamke mbaya. Unataka kuniuliza? Nikamwambia hapana, usikuje na ukali. Kuna kitu tunataka tu tuongee. Tusiingize vita ndani, tuongee tu kwa upole. Alikuwa anataka sasa kunipiga, anataka usiniulize ujinga. Unataka kuniuliza, hebu niulize haraka. Sasa akakaa hapo. Sasa kukaa hapo kwanza nikamwambia wewe unaniambianga huyu ni kazini yako na kumbe ni girlfriend wako, kwa nini unanifanyanga hivyo? Wewe, nani amekuambia vitu kama hizo? Mimi sitaki ujinga, nitakupiga, unajua nitakupiga sana. Na akanishika, anataka kuninyonga. Sasa mimi nikasema hapana, please, ninaongea tu, usinipige, nisamee, usinipige, lakini hii kitu haijanifurahisha, inaniuma. Hapana, usiai fuata nyayo zangu hata kidogo, usiai, wewe ni mjinga kiasi gani? Unafuata maneno ya majirani wanakuambia unafuata, utaishi usimamishe nyumba yako kweli?
Mm.
Wewe ni mjinga, stupid woman, scrap, sijui nini. Matusi kaanza tu hapo mingi mingi. Usiniuliza kutoka leo, usikanyaga nyayo zangu hata kidogo, tunauliza kufuatilia ni kwaje, kunaenda aje, nini nini. Usiai hata siku hata moja. Fanya hivi. Wewe ushaharibu nyumba yako hivyo, na nyumba yako imeshavunjika hivyo. Wewe kitu fanya. Mimi usiniulize kitu, nikienda kulala nje, nikienda kupotelea wapi, nikifanya nini, usiniulize. Kwa ni hivyo. Wacha tukae hivyo. Wewe ushaharibu nyumba yako hivyo. Sasa akajamu hivyo. Sasa tukaishi maisha yenye hatuelewani. Sasa kidogo akaniambia nitakupeleka ushago ukae nyumbani, utakaa nyumbani na mamangu, hata hana mtu wa kukaa naye, utakaa nyumbani. Sasa ndio hiyo akaanza kuvisirani sasa, utaacha hiyo kazi yako na uende ukae nyumbani. Akaanza hizo visirani. Sasa hiyo siku akaniambia hapana, nakwambia tumefunga safari ya kwenda kwetu na tunaenda wote, tunaenda huko nyumbani wote, hakuna kubaki hapa. Sasa mimi nikanyenyekea tu, tukaenda, akalipa fare, tukaenda kusafiri kwao.
Mm.
Kufika tu kwao akakaa 1 week, yeye akapotea. Akaniacha huko mashambani. Nikae na mama yake. Sasa mimi nikajaribu kumpigia simu achukue simu. Ikawa sasa ni ile akichukua ananiambia, wewe nilikwambia ukae na mamangu, usikiaje? Ile siku nitapata fare nitakuwekea, lakini sasa sina pesa. Na usikie, na ukae kujua kwa hivyo. Mimi nikajaribu kuongea na mamake. Mamake akaniambia hata huyu mtoto wetu ndio tunamjua ni mbaya, lakini si mtu wa kusikia maneno. Unaona ni mrafu hivi, lakini juu yeye anajifanyanga hii yote tumemwachia sasa, dunia itamuonyesha, sisi wenyewe tumechoka. Sasa fanya hivi, ukiona ni ngumu, ukiona unaweza vumilia na yeye, vumilia tu, sisi hatukufukuzi. Ukiona uwezi pia uamuzi ni wako. Juu sasa sisi hati bado tunakupenda na umetuzalia watoto, so sisi hatuna ubaya, lakini kijana wetu ndio mbaya. So sisi tujue utafanya nini. Sasa ndio akaniongelesha hivyo, na yeye huko mjini akawa mkali. Sasa babangu akanipigia simu akaniuliza, Judy, habari yangu mzuri. Sasa uko wapi? Niko Nandi. Umekaa huko muda gani? Miezi 3. Unafanya nini miezi 3? Kwani shamba, yani kwani kazi yako inaendelezwa na nani? Nikamwambia tulifunga. We, unafunga kazi kwa nini? Nikamwambia si fair, anatuambia tu atatumia fare but hajaituma fare. Kama akaniambia we, unasikia? Huyo mtu wako hata nimemuona kwa maono ni mtu mwenye ametaka freedom yake juu tabia zake si nzuri. Fanya hivyo, kazi yako isilale hivyo.
Naenda hizi pesa nimepewa za chama na kutumia fare 6,000 juu saa hiyo tulikuwa huko na sistangu na watoto wao watatu. Na kutumia 6,000 uweze kusafiri kwenda mjini. Ushaenda mjini uende uendeleze na kazi yako juu mwanaume nimemwangalia hivi tu hivi kwa maono ni kijana hayuko mzuri. Wewe usifunge kazi yako ikufe hivyo, urudi nini mjini. Akanitumia pesa, kunitumia pesa ndio nikasafiri mjini. Kukuja nilikuja ghafla.
Mm.
Hakujua nakuja juu alikuwa amegamba kabisa, oh mpaka ile siku atapata fare ndio tuku. Sasa akashtuka nimefika.
Mm.
Kufika sasa ni ile tu wanatarajia warudi jioni na wanawake na mwanamke juu nilikuwa naambiwa na jirani, wa haki wewe una bwana, sababu hii nyumba inabadilisha wanawake sura tofauti. Haki tunakuhurumia sana. Si uongo, hata ingekuwa tu mahali umeenda unaweza tu fly na ndege. Ungekuwa unafika unajionea maneno venye inaenda, lakini huyu mume wako ametuchosha na hii tabia yako na si nzuri. Na tena nyumba iko na watoto hapana. Sasa venye majirani waliniambia hivyo, na mimi sasa fadha yangu ameshanipatia pesa nikarudi Nairobi. Kuja hivi napata curtain imejaa masuruali zimefunikwa zao, wasichana wakimaliza wanaanika hapo juu. Haki ya Mungu watu wanakuanga na roho.
Mm. Mm.
Suruali zimemalizwa zimeanikwa hapo juu kwa pasia. Mimi naingia naangalia. Wa. Sasa mimi jamaa alitoka job kuja hivi ananipata niko, "We, nani alikuambia ukuje hapa bila ruhusa yangu? Eh? Unakuja hapa ya jini nilikuwa nikutumia. Umepata wapi fare wewe?" Kamwambia babangu ndiye amenitumia fare, juu aliona kazi yangu inalala sana. Akaniambia, "Hii makosa sana. Bali ungojee nikutumie fare, unaanza kusumbua babako anakutumia fare, eh? Wewe juu sasa umetumia fare, ukule fare yako na sijui ufanye nini." Sasa ikawa tu ni madharau. Sasa hiyo harakati akatoka kaenda. Kutoka kwenda sasa mimi nikaachwa huku nyuma. Nyumba yenyewe ni chafu, nikaanza usafi wa nyumba, hakuna paa, maji nini nini hivyo harakati, simu kuangalia haina moto, nikaweka charging simu. Kuweka charging simu, mimi nikaendelea na shughuli zangu za usafi nje, narudi naangalia simu. Kuangalia ma missed calls nimepigiwa ni mingi, ni nne. Hey, kupiga simu hello. Umejaribu kunipigia nimeona missed call 4, lakini mimi mwenyewe sikuwa karibu na nilikuwa na kwa balcony nilikuwa nikifua. So sikuweza kunini kuiona juu wakati nimekuja kuangalia kama imejaa nimepata missed call. Unaniambia nini? Nilikwambia kwangu hakunanga excuse. Nilikwambia kwangu kuna rules zimesimama pale, lazima ufuate hizo. Ukikosa kufuata hizo rules, hakuna venye tutaelewana. Si nilikuwa nimekuambia nini? Nilikwambia nini? Nakwambia leo kenye naimpanga kufanya ati nitawaua, nitawachomea kwa nyumba siku moja na petroli, mtakuwa mmelala na waweka petroli kwa nyumba mchomekea huko, ama niwaue. Leo nakuja kufanya hiyo kitu. Sasa mimi nikawa nahuzunika, najihurumia, sasa wewe wanakuja kuniua, sasa nitaenda wapi na watoto? Kai, sasa nitafanya nini? Nikawa sasa nasema nangojea hiyo kuuawa. Sasa ndio mahali vita zilikuwa za kuuawa kwa hiyo nyumba. Ndio maana tukatorokea nini hiyo usiku, nikapata neema, ikafika kwa time akanipiga, akachoka akalala. Mimi mwenyewe sasa nikatafuta funguo yenye ilikuwa imefungwa mlango, nisitoke nje ili niuawe kwa nyumba tu wapate tu ni maiti. Nikapata funguo nikafungua, nikasimama standby kwa mlango, 6 ikafika nikajitupa polisini, shughuli zote zikafanywa, mzazi akakuja, uamuzi ukafanyika, tukapotea na wazazi na mpaka wa leo kutoka 2022.
Mm.
Na nimelealea watoto namba kugonjeka venye nilikuwa chini karibu 2 months, hiyo ndio hata hakuna pesa ya kwenda hosi, kujaribu kupigia watu wakusaidie kule nyumbani, nao kupigia father pia saa hii unajua saa hii anategemea ukulima, na ni ile ukulima akifanya akipata pesa anasomesha watoto wetu wengine high school.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi ndio sikubahatika na high school, lakini watoto wengine walibahatika sababu father alifanya bidii ya ukulima mpaka akawa anauza mifugo, anapeleka school fees nini nini. Sasa ikawa hiyo time nimepatwa na hiyo shida, nikapigia babangu, niko hivi niko hivi na niko mgonjwa, mpate wenye mnanitibu, niko na maloni hapa zimeniandama, nalipa kila wiki, oya sijui pesa fulani nalipanga kila wiki hivi, mimi nikule nijisaidie, nione nijisanye mambo na nyumba, nimelemewa, nisaidie. Babangu akaniambia hata mtoto wenu wa university ndio huyo amefukuzwa, nilipanga 30,000 per term. Ako hapa hata hakuna pesa yote niko nayo. Ng'ombe zote nimeuza, nisomesha hao wengine wako nyuma yako hao, mpaka sina kitu ya kuuza saa hii. Sasa saa hii tutafanyaje? Mimi mwenyewe saa hii niko na loan nilikopa, nikapelekea huyu sister yako college. Sina pesa yenye naweza kukupatia. Sasa hii hata mimi ndo nahitaji msaada, mtoto wangu nitakufanya aje? Sasa hapo ndo kulikwama, nikabaki kuhangaika, nyumba ndio inafungwa, duka ndio imefungwa. Sasa hakuna venye unafanya. Mimi mwenyewe nimelemewa hata kwenda kujitibu kwa hosi, sina pesa. Hakuna mtu wa kunisaidia. Hapo ndo maneno ilitokea, nikashindwa kulipa loan. Nikashindwa na maisha ndio hivyo. Nikashindwa tu kabisa kushindwa, sio kukula, sio loan ndio hizo zinaniandama, natafuta juu ya maloni.
Mm. Mm.
Nafaa nilipe, pesa yenye nalipa nayo hakuna, mimi mwenyewe kujitibu kwenyewe hakuna. Yaani tu ni ile tu Msamaria huko kwa chemist ndiye alinipatia tu dawa ya kukohoa, nilikuwa nakohoa nikaa nakufa na hizo vitu zote zinanisumbua kwa mwili wangu, but sasa hiyo kukohoa ndio ilikuwa imezidi zaidi.
Hiyo ndio nilipewa tu dawa, nikaambiwa hizi vipimo zingine nitafute pesa niende nipimwe. Sio tumbo, mara kichwa, mara hizi mbavu, sijui ni kazi kuna pneumonia hizo, sasa niende nipimwe ndo nitibiwe. So ikawa pesa ya kuenda pia hakuna. Sasa nimeng'ang'ana hivyo, wakati tu nilipata afueni baada ya kumeza dawa ya kukohoa. Sasa nikawa naamka tu na hizo maumivu zangu, nimejikazanga tu hivyo.
Mm.
Nimejikazanga tu hivyo nikiendelea kupata tu nguvu, yani hivyo tu mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Sasa hata alikuwa anafaa kwenda kibarua kutafuta venye watoto wanakula.
Mm.
Sasa ndo nikaitwa huku juu ile ripoti ilikuwa imepewa kitambo kidogo. Sasa imeenda 1 month.
Mm.
Sasa wakati nilipatwa shida imeenda 1 month. Nikaintroduciwa kwa nyinyi hapa ule jamaa alikuwa. So ikawa tupatane, sielewi kulikuwa kunaenda aje.
Mm.
Ndio leo nilikuwa naitwa nikifulia watoto uniform zao. Ndio niende nitafute
Kibarua ukifanya unalipwa pesa ngapi kwa siku?
kibarua. Nafanya na commission, nategemea na kazi venye imeingia. Juu kazi ikiwa tu mzuri unaweza toka na 500, 600, na kama ni mbaya ni 200 ama 300.
Mm.
Si nategemea, nafanya na commission.
Unauza nini?
Tunashona
Kwa kushona.
kwa mtu.
Mm.
Sasa ni ile tu commission speed yako na tena venye kazi imeingia. Sasa
Sasa watoto wako wapi?
wako pale, hata wawili wako pale, kamoja kalikuwa kameenda nini?
Unaishi na wao?
Kameenda shule, Saturday wanaingianga shule.
Oh, okay. Sawa. Nataka uangalie kamera, useme ujumbe wako wa mwisho na upatie namba yako ya simu.
So wasikilizaji wenzangu, kwa majina naitwa Judith Anyango, na mimi ningeomba Wakenya tafadhali mnisaidie venye nitaweza kusimamisha kazi yangu na venye nitasomesha watoto na maloni zenye zimenilemea. Pia nilikuwa naomba usaidizi kwenu, angalau nikuwe na amani, sababu sina amani, sababu tafutwa, sijalipwa pesa, sijalipa pesa za loni zenye nilikopa. Sasa zinanisumbua, ndo maana nahitaji msaada kutoka kwenu. At least mkinisaidia kwa kufungua kazi, niendelee na kazi yangu, nitakuwa vizuri, at least nitasaidia watoto wangu. Sasa mimi kama mimi ndio baba, mimi ndio mama, sina mwenye nategemea. Kama ni wazazi pia wanataka tu kusaidiwa, hawana uwezo wa kunisaidia, ndio maana hii maisha yote inanilemea.
Namba yako?
0768 022 862.
Hiyo ndio namba yako ya simu.
Ndio.
Sawa, asante sana Judith kwa muda wako.
Ndio.
To our audience, thank you so much for tuning in. This has been the story of Judith, and this is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima.
Thank you.